Watu wangu, this episode brought to you by Dust and Dreams. The dream is a dust. Tulianzia huko dusty, tukakuja huku tukakutana na dust ingine invisible, but eventually ukiangalia vizuri, the true gold is the dust we left behind after coming to look for the dreams. The dream, the true dream is in the dust. Semeni American Dream, hiyo hapana. Ndio maana kwenye Dust and Dream inatoka. Nimetoka Makongeni, a very dusty place. Yeah. There is all connections between my life na hii label. Coming soon in your store near you, Kenya especially, huku pia, God willing kabisa, ninaomba. But ukitaka kubuy mapema mapema, ukuwe one of the pioneer supporters, $30 nitumie kwa Cash App, my phone number, ni text niambie, nimekutumia Cash App, tuma t-shirt yangu medium ama large kwa hii address. I will do that. Na pia tutaongea kwa simu at the same time. Nikushukuru. Anyway, tuende kwa story ya leo. We, yani it's so funny. You can build your life for 10, 15 years with your partner. And then one day too, over a small thing, hiyo yote pungulu iende down. Hiyo yote one day or just one situation. Yani it's so funny, you can build even a house. Kama wale watu wanabomolewa nyumba Kenya. You take 10 years to build a house and then kiragita inakuja inaibomoa in less than 3 hours. Flat, kitu imekutake 10 years kujenga. Now this couple, hivyo ndio ninaona nikaa walikuwa. Walianzia kupatana pale Nairobi kwa hizi exhibitions za sale. Jamaa alikuwa dereva, dem alikuwa anafanya ma exhibition za kampani fulani. Walikutana pale kidogo wakajuana. Jamaa kidogo akaacha kuwa dereva, akajipata ameenda kole. Wazazi wake wakampeleka kole. Ni zile majob mnamaliza kole alafu mna, I mean high school, alafu mnapata tu job. Hizo job ndio alikutania. Dem alikuwa sales lady maarufu, alikuwa amependwa. Nikashiko, aka kashiko kanauza vitu kwa TikTok. Nika version ka huyo dem. Kalikuwa kanauza, nika sales lady. So kalikuwa kanauzia kampani yake proper sana. Vitu manguo nguo manini mavitu mavitu. I think company ilikuwa inatoa vitu export alafu inakam inauza Nairobi. So dem passion yake ilikuwa selling na alikuwa ameipenda. But waliendelea kuongea na huyu boy venye aliacha kudrive akaingia shule. Kidogo kidogo jamaa katikati ya shule hivi jamaa kawin green card. Of course walipendana. Walipendana upendo ingine, jamaa alimuoa immediately. Na hii watu wengi huoana after green card, nimerealize hivyo. Jamaa akiwin green card, you make sure amejichukulia kamresh kabla akuje US. Kamekuwa ni ka trend, nimeona hivyo. Ehe. Na akajipanga akakam kidogo, ameita huyu dem. Ha. Kufika Marekani, one of the states huku, dem ndio huyo, ikabidi aende shule. Akafanya kitu inaitwa phlebotomy, ile shule ya kuvuruta damu. Kama mosquito. Although, yeah, ni kama mosquito. Nini phlebotomy? Ni ile design ya kutoa damu kaa kwa blood donation ama kupimwa. Hiyo ndio ilikuwa job yake. Wenye hamjui phlebotomy ni nini.
Sasa jamaa na yeye alikuja akaingia mambo ya nursing, na yeye hata aligraduate mbele ya huyu dem. Haya, mapenzi yao ilikuwa sawa, walikuwa naishi pamoja. Wa dem kabla amalize tu shule hivi, pup, ball. Aligraduate akiwa na ball kubwa sana. By the time amegraduate, amepata job ya kwanza, ndio hiyo ball mtoto ametokelezea. Firstborn, clean baby, mtoto mzuri, bouncing baby. Jamaa na yeye si aligraduate nursing, pesa iko inaingia, wanachapa job, just the same old lifestyle ya typical Kenyan in America, nurse ama health field, which is very ideal, na mnapata watoto na mna raise kidogo, ndio hiyo nyumba imeingia, wamebuy hao, wamesettle mzuri kwa hao, na kitu inaitwa housewarming, walichapa maridadi kama kawaida. Haya, wakaendelea na life kidogo, mtoto wa pili pap ameingia. Miaka 5 hivi imepita as we talk. And not as we talk, but at that point miaka 5 imepita. Wanaendelea poa sana. Hii couple, almost a perfect couple. Venye hii story imenikujia, almost a perfect couple. Lakini dem alikuwa amefanya hii phlebotomy for the sake ya kupata job ndio wajipange. Unajua venye unafanya ka course juu kadem ni ka smart. Unafanya tu ka course ndio upate job, hii job ikufikishe mahali. Sasa kidogo kidogo pale kazini alikuwa na do hosi, anaanza kusikia kuna business fulani ya kuuza medical equipments na accessories. Na hii business sijui hiyo utaka license fulani, I don't know what hiyo utaka, kuna kitu hiyo utaka, na I think kuna chapa ka training fulani if I'm not wrong, ka kudeal na hizi machine kubwa kubwa za dialysis, vitu kama hizo. Msichana venye alisikia sikia hiyo story ati it's very lucrative, hakujifunga, akaambia hazi ni aje, mimi nataka kurudi kwa sales, na kuna hii biz ya kuuza medical equipments yenye is very lucrative, yani profit zake moto. Hey, hazi akasema, na wewe kibibi jo, kumbe uko bado na passion yako ya sales hivi mpaka umediscover kitu ya kuuza. Hata hazi alikuwa anajua hiyo biz ukuwa na do kitu tu wa different na hiyo biz. Saa zingine kupata customers regular sio rahisi. Na huyu dem, she did what she did to end up being able to do that business. The good thing about this business, I guess, sijui about now, but venye nimeambiwa, hiyo time haikuwa ina need capital vile. Si ati unanunua vitu medical equipment kwa duka, unaleta kwa duka yako, ati mashine ya dialysis unaleta kwa duka, unaiuza kaa supermarket. Hapana, hii kitu unatoa kwa the makers, wewe ndio middle person wa kuuza from the wholesale to the customer maybe, na customer wako is never an individual most of the time, unless ni daktari mkubwa sana, but most of the time it's B2B, yani business to business. Na msichana akaingia hii biz, akachapa, akachapa, ngori. Lakini msichana nani? She does not give up. Msichana ilibidi down the line amequit job. Kuquit job, si mnakumbuka wako na nyumba, mnakumbuka ndio hao wako na watoto wawili. So yeye kazi yake saa ile ako free ni watoto, saa ingine ana drop watoto akiwa biz. Na ujue this kind of a business Si yenye unaamka kaa mimi unavaa T-shirt ya Dust and Dreams, hapana. Na hapa chini nimevaa nini, sweatpant, hapana. Hiyo biz unavaa corporate, 'cause kama ni leo unaenda kumeet some people, unajipanga, gari lazima ikuwe safi, lazima ukuwe nyumba yako iko in order, ndio ukitoka usiache nyumba shagala bagala, ujikute tena umejimess na watoto na nini. So lazima udrop watoto mahali kaa kwa child care, juu hazi ako wapi? Ako job. So it's very demanding hiyo business, hata kama hai need capital sana, it was very demanding, na ikabaki hazi inamfinyilia kidogo juu bill sasa ni yeye all the way, na saa zingine pia ana have kukaa na watoto, but hazi alikuwa na understand, anasema, "He, hii biz ikijipa," juu hata yeye alikuwa akijua ni aje, hii biz ikijipa, itakubali. But wakaendelea hivi, dem akajipata mahali pengine, time zingine ni discrimination, time zingine tu ni equipment haiuziki, time zingine ni hiyo acquisition of hizo materials na hizo ma accessories inakuwa ni noma. Sijui, hiyo business basically iko na complications zake, na watu wenye udeal nayo ni mahongo, yani mahungry tiger wenye mahungry hyena actually. Hey, corporate, hata business in the corporate world. Nyi husema hizi za hapa down zetu, hizi za malori na mamedia hapa, hakuna compare hapa. Hapa hatupiganagi na mtu. Juu wanajua Sam akitengeneza ka 100,000 kake ya hii ako sawa. Lakini hizo business hizo ziko huko juu za corporate, corporate. Ama media ya corporate kama hizi media company mnaona CNN. Huko ni noma. Mnaona venye wao huminyana. Mnaona venye wao humalizana huko na hata ma politicians wanapigana huko na ma media company. Huko juu wa kunoma. Huyu dem alikuwa ana think big sana. Juu alikuwa kwa big business. We ati unajaribu kuuzia hosi fulani mashini ya kuweka mtu alive saa ile ametolewa roho. Eh? We ndio unauza hiyo mashini. Na, hey, manze, si ni noma hiyo? That's big business, man. Moja ni kama kuuza nyumba mzima, kuuza mashini moja. Saa zingine even more. My goodness. But ilifika point, huyu dem tu alisema, "We, bwana ndio anaumia, wacha tu nikate hii biz." Do you know, ilibidi ameachana na hiyo biz for a short time. Akarudi phlebotomy. Yani phlebotomy ilibidi amerudi hapo. Na huyu dem ni, ati ni mrembo, ni mwerevu. Dem mwerevu ni mrembo. Huyu dem ni mwerevu. Hiyo phlebotomy alifanyaga, ilimshikilia sana. Akaendelea tu na job. And then came along a doctor mwenye alikuwa ni mzungu, but amefanya a lot of volunteer work in Kenya and entire East Africa. He was this old doctor, masharubu nyeupe nyeupe hivi, na daktari mzungu karibu akae ile picha ya Yesu yenye si hudanganywa ni Yesu, anakaa hivyo jamaa, anakaa tu jamaa happiness, happiness, jamaa tu softy softy pia. Hiyo picha ndio wametupaintia ya Jesus. Jesus hakuwa softy softy, hakuwa anakaa dem dem. Hizo picha mnaeka huko kwa wall za Jesus zinakaa dem dem. That is so, hiyo anakaa msee wa Kinyambis na mnamuita Jesus, wacheni upuzi. Anyway, came along this doctor. I digress. Doki, hey, akajuana na huyu dem. Wakaanza kuconnect. Doki ni kaa baba yake age. So waliconnect in a different way. So msidhanie ati huyu Doki, ninajua mnadhania sasa Doki akapita na huyu dem. Hapana.
Hii relationship ilidevelop almost ya father daughter, wakapendana sana. Ndio one time huyu dem akamwambia, "Hey, you know, one time I quit this job to go and do business in selling medical equipment." Hey, doki akashindwa, "Hey, kumbe wewe ni msichana very entrepreneurial." Doki akamwambia, "Ai, hapa Amerika hii ilikukataa?" Msichana akasema, akamwambia shida zenye alipitia nini. Doki akamwambia, kusema ukweli, hizo shida zako ulipitia kwa hii business, very genuine. Na that's the reason why most people quit, especially watu wa rangi yetu huquit kwa hizo business kaa hizo juu ya hizo reasons: inconsistency, family issues, lack of support huko juu, lack of good networks. Na networks ni venye zinakuwa ngumu. Unajua mtu mweupe ana support mweupe mwenzake huko juu. Kama huja experience hiyo, usiseme huko juu ni kuzuri. Utai experience siku moja. Just try to think bigger kwa hii America and try to go get the big cake. Mutaniambia. Kama we ni actor, enda California, enda kuanza kupigania keki yako, utaniambia. Kama we ni music producer, enda California, jaribu kupigania keki yako huko na wazito, utaniambia. You'll find corruption yenye haikuagi kwa hii dunia. Utapata not only corruption, but utarealize discrimination is real. Sisemi uende utafute job, unaweza enda upate job, na hata kwa hiyo job unaweza face vitu nyingi sana mbaya, but mimi si discourage mtu. You go and try, and watu one out of 100 Africans hutoboa. Enda California, one out of 100 of you utatoboa. The question is, are you going to be that one out of 100? Are you that good? Lazima ujiulize swali. Na kaa unadhania you are that good, enda. Hizi big things hizi, sisemi mtu asiziendee, juu mi nimejaribu kuziendea. Nimejaribu kuwa the biggest musician possible in the rap scene kwa gospel world. Ni gospel world, lakini mtu wangu, pale kuna mahyena. Mahyena wanakukula alive ukizubaa. My friend, huyu daktari akauliza huyu dem swali moja. "Have you tried Africa? Specifically East Africa? Because I've worked there for years and years, on and off. And equipment there, you can push it through organizations here easily, especially you as an African. Some of them would love to support you as an African with a story." Hey, msichana alisikia hivyo. "Tell me more." Mzungu akamwongelesha, akamchanua na akampea manamba na nini. Before long, watu wangu, huyu dem aliapproach Hazi akamwambia, "Babe, nimeprocure equipment from a company." Basically si kununua, ameweza kupata access, amepata hiyo access. Unapewa access, ndio unaitisha order. I think niliexplainiwa but siku understand poa. Equipment si yako na hakuna time unainunua na pesa yako. Kenye unapata ni check at the end of the day. Hey, ni kaa kuuza gari si zako. Basically we ni kaa broker fulani, or we ni sales lady, juu we si broker, we ndio unatafuta customer, na we bado ndio unajaribu kupata cut yako ya juu. But hizi big, big equipments ni kaa already wana cut fulani ya juu yenye unajua utamake ka percentage fulani. So akapata access na huyu doki mzungu mzee akamfungulia access East Africa. Yaani hata kwetu East Africa tuna depend na mzungu kutufungulia kwetu. Hangeweza kusema ati ataenda kuuzia any hospital, any organization in Africa, any company, United Nations, hangeweza kujaribu kuenda unless apate access na mzungu amekuwa hapo, ako well connected na ako seasoned.
Dunia hii ni yetu kweli, watu wangu, dunia ni yetu kweli. But we thank God. Dem alijuana na huyu mzungu, alimpea access, dem aliland Kenya. Nakwambia business ilianza kushika, business ikashika. Hazi ako wapi? Ako huku, amebaki na nani? Na watoto wawili. Wanapendana na hazi, remember kunaga fights. Lakini watu wangu, mi mwambia napenda kukaa na Ethan all day long, napenda sana, lakini watu wangu, kuna time unachoka. Mi uchoka saa ingine nachukua break, napigia shosho, namwambia na drop huyu mtoto hapo, I just need a day off. Huyu mzeia, imagine, yeye ndiye anafeed hawa watoto, yeye ndio kama mimi, mi ndio ufeed Ethan, mi ndio yani life ya America juu mimi ndio niko home, ninamekia do yangu home, so mimi ndio kumwamsha, mimi ndio kumfeed, mi ndio kucheza na yeye, mi ndio kushinda na yeye all day. Saa zingine mi huambia tu wife, man, huyu mtoi leo simtaki kumuona, enda naye mahali ama umdrop mahali, ka uko job mdrop mahali kwenye utamdrop, I need my time. My friend, huyu mzeia alikuwa anachapa job, analipa mortgage, but at least wife ndio huyo busy imeanza, anajua very soon pesa itaanza kuingia. But huyu mzee alilemewa. Anauliza wife, unakuja lini? Wife pale home ameshikika, meeting hapa, meeting pale, ku procurement hapa, procurement pale, delivery hapa, delivery pale, another meeting, another hii. Anakuja US kidogo, lazima anakuja US 2-3 days, anakaa na hazi kidogo 2-3 days, na hajakuja juu ya hazi, amekuja juu ana meetings US, busy busy kidogo, ndege amerudi. My friend, ilienda about 6 months, huyu mzee akamwambia, jamaa akamwambia, ai honey, hii busy utabidi umeiacha. Mrembo na yeye, hii ni passion yake. She has been dreaming of this maisha yake yote. She has been dreaming of being the best sales lady, to be in business, na hii imejipa yenye one in a lifetime chance. Ai, dem alisema pana, honey, ngoja, kutakuwa sawa, itabidi tumehama Kenya. Ai, hazi anauliza wife tena, tuhame Kenya aje tena? Ujue hazi ni typical Kenyan in America, hataki kusikia story ya kurudi Kenya. Typical Kenyan, story ya kurudi Kenya, na si yeye anaenda kumake hiyo do Kenya. Aje mwanaume, aje? Ni ngumu. Ati nikaa wife aniambie, Sam, turudi Kenya. I know hauna kitu Kenya, hauna job, utakuja kuwa jobless, but si niko na job Kenya yenye itanilipa half a million a month. Ai, bado ninaweza shindwa na kuenda. Ai, naweza shindwa na kuenda kama mwanaume. Ai, itakusumbua. Ai, hapa mi ni nurse, nikikuja Kenya siwezi kuwa nurse. Nurses wa Kenya hutreatiwa vibaya sana. Na wa make do ka yenye nurses hapa wana make. Sasa huyu jamaa ataenda Kenya kudu? To do what? Dem alikatalia Kenya. Kuja kidogo. Hii kitu ilifika hazi akasema, hai, we sasa inaonekana ni kaa hutaki familia. Dem akamwambia, no, you move. Ikaanza kuwa ni vita. Do you know that is how they dissolved? Dissolved, divorced. Yes. Divorced. Watu wangu, relationship at this point ilikuwa almost 12 years. The breakup haikuwa mzuri sana. Juu sasa bibi na yeye wakaanza mambo ya vita ya child support. Yeye ni huyu anafaa kunilipa child support. Yeye ni huyu, yeye ni huyu. Eventually mzee aliwin, akabaki na watoto US na bibi. Hivyo ndio alidisappear. Akaachana na hazi. Walisort vitu zao outside the court. At the end of the day, Wife ndiye alikuwa anaona watoto, anakuja anaona watoto, anarudi zake Kenya. As we speak, huyu dem, she's a big time business lady in Kenya. Big time. I think hata alitoka kwa mambo ya medical equipment akaruka kwingine. I think aliruka kwa ma real estate. Dem ni mdosi, dem ameadvance. Dem ako mbele. Dem kuja saa zingine pia anaenda Kenya na watoto wake. Wakirudi wanasomea huku, watoto wamekuwa wakubwa. So life ikaendelea hivyo. Na that is how career ziliachanisha bibi na bwana. Perfect love, mapenzi yenye tunasemaga ni perfect, ilibomolewa tu pap na business. Watu wangu, kumbe unaweza jenga, ujenge, ujenge for 15 good years. One day opportunity kuje ama situation ikuje, and that becomes the end of your relationship. Hey, maisha. Moral of the story ni nini? I live in the now. Usijali juu ya kesho. Usikuwe na maringo juu ya relationship yako. Usikuwe na maringo juu ya mali. Things can change overnight. Nimekaa kuona hivyo. Ai, a perfect thing. Jamaa alikuwa anaona ako perfect na maisha yake inaenda smooth, alikuwa ameipanga. Then suddenly, pungulu, sababu ya dreams. Hizi dreams si wanazo manzi. Hey. But what is more important? Dreams zako ama bibi yako? Dreams zako ama watoto wako? Mimi nikiulizwa, a man has to have a purpose. Na huyu dem alikuwa mwanaume, I think. I don't know. She had this purpose and she had this direction, this whole dream. Na hange give in hiyo dream yake for the man. Same men, we never give up our dreams for a woman. Ukiona mwanaume ame give up dream yake na purpose yake for a woman, hata akuwe ni bibi yake, hata watoto, ajua ameingia into the mode of surrender. Ameingia into the realm of surrender. Na always atakuwa akijiuliza maswali ndani yake. Did I just make the biggest mistake? Mwanaume, a real man who is naturally man. Sisi wanaume, si tumeweka goals zetu na dreams zetu mbele ya wanawake na mbele ya watoto. Naturally. Ni venye we kinda go against that nature saa zingine for the sake of the wife and the children. Ulizeni watu wenye wamekomaa vizuri, mtajua hiyo jibu yangu ni ukweli. Kama mimi, pull yangu iko ya Africa is so heavy. Madam Director ana have kunifuata. Ndio anafurahia, anakuja na mimi, but deep inside I'm sure angependa kubaki huku. Na watoto maybe kama mtoto angekuwa mkubwa, maybe wangependa kubaki huku. But mwanaume, kitu ikimuita cha ukweli, there is no stopping him. That's why politicians hukufa, wana risk maisha yao, wana risk family zao, because they have to achieve a certain goal. Sio ego, it's just the nature of an animal, a human being who is male. Wa hivyo. So maybe huyu dem alipata hizo traits za kuwa dreamer kama mwanaume. Juu nimeona wanawake wengi wakigive up tu dreams zao pap juu ya family. Na nimeona naturally ni kaa wanawake hu give up haraka sana dreams zao for the sake of the children and the sake of the husband. Na ndio saa zingine unapata wanaenda kuwa so bitter wakiwa betrayed by the husband, sababu wameachilia kila kitu wafuatane na hii life, ameamua afuate hazi, and then hazi anaenda kumcheza huko mbele na kumvunja roho, inabaki ni noma.
Yo man, I think women end up in so much trouble. But sisi men, kina nani, tunafuata dreams zetu. Hivyo ndio nimeona. Otherwise, mwanaume ata self-destruct bila kufuata purpose yake. Ukimfungia, atajiua. Yes. Watu wangu, sikizeni ngoma yangu hapo. Ka una dakika zingine mbili tatu, ninamwekea ngoma yangu hapo mpya, brand new. Hip hop manenos, all about Africa. Watu wangu, kuweni na siku poa.
Africa, yeah. Africa, oh. Africa, oh. For the ones who never gave up. Africa, oh. Africa, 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 Africa. Africa, yeah. Africa, Africa, yeah. Africa, oh. Africa, yeah. Africa, Africa, yeah. History written in blood and tears. Still hear the voices through the years. Stand tall, never let the memory fade. Freedom's price is the road they paved. Nelson Mandela, the prison couldn't break ya. Dedan Kimathi, the mountain still raised ya. Thomas Sankara, vision reaching farther. Patrice Lumumba, still echoes louder. Kwame Nkrumah, dreaming one Africa. Julius Nyerere, teaching unity forever. Haile Selassie, crown carried history. Every generation remember the victory. Sauti zao bado zinaishi, majina yao hayatafutika. Oh, Africa, oh. Africa, yeah. Africa, oh. Africa, yeah. Africa, oh. Africa, yeah. Africa, oh. Africa. Steve Biko, voice never silent. Amilcar Cabral, purpose never hiding. Samora Machel still inspire the people. Wangari Maathai, roots growing deeper. They dream beyond borders, beyond fear, beyond borders. Not for a throne, but the people to prosper. Simama imara, usisahau historia yetu iko mikononi mwetu. From Cairo to Cape Town, from Dakar to Zanzibar, one rhythm, one heartbeat. Africa rise on our feet.
Say the names, teach the children. Keep the stories, keep the vision.